Guys, mambo vipi? Naitwa Aisha, ukipenda niite Pili. Guys, nimewamiss na wapenda sana. Guys, leo tuna siku ya Jumatano leo. Namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama, namwombea Mwenyezi Mungu kwa kila mtu ambaye anaumwa, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kwa maradhi. Kama una ndugu anaumwa, jirani, rafiki, jamani tuombeane dua. Hata we mwenyewe unayenitizama, kama unaumwa, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi upone. So, hakuna kitu kizuri hapa duniani kama uhai. Guys, hakuna. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie uhai, inatosha. Kingine na kuomba subscribe, comment na ushare guys. Leo nimewaletea story ambayo inahitaji hiyo story inahitaji advice. Yaani kama wewe unaweza kumshauri mtu, weka comment yako hapo chini kwamba afanye hivi, afanye hivi. Hii story guys inamhusu rafiki yangu. Nikae vizuri kwanza niwaambieni guys, iko hivi. Mimi niko na rafiki yangu yuko Omani. Huyo rafiki yangu alikuwa na mume wake kipindi cha miaka 3 iliyopita. So mazingira yalikuwa ni magumu sana. Huyo rafiki yangu alikuja akapata ujauzito. Alipopata ujauzito akaenda nyumbani kwao kujifungua. Alipoenda kujifungua nyumbani kwao, yani miezi ilikuwa imeshafika kabisa, yani anasubiri siku tu. Najua ya Mungu yako mengi. Anasubiria siku tu. Sasa alipoenda kujifungua kule kwao, akafika kule, Mwenyezi Mungu yule mtoto akampenda zaidi, yani kitoto cha miezi 9 tumboni kikazaliwa, kikawa bahati mbaya. Nikisema bahati mbaya nadhani mnaelewa. Unaona, yani mtoto akawa hajakaa duniani, akaaga dunia. Wako na yule mume wake. So akarudi, aliporudi nyumbani kwake wakaendelea tena maisha yao vizuri, maisha yakaenda vizuri. Mwisho wa siku yule rafiki yangu akasema, hapa na wazazi wangu na familia yangu, mwanaume sio wa matumizi kwake yeye, yani kwa mwanamke wake. Yani yule rafiki yangu hawezi kuhudumiwa na mume wake zaidi ya pesa ya chakula tu, mavazi sijui, ukiumwa anajihudumia mwenyewe, na hapo kaolewa. So guys, akaamua aende zake Omani kujitafutia. Ni kosa kubwa kwa Muislamu kutoka, hata kwa mtu yoyote yule unatoka tu mtu hujamwambia, yeye akatoka akadecide kwenda wapi? Omani kufanya kazi. Mwenyezi Mungu akamjalia pamoja na makosa yake, akaenda mpaka Omani akapata kazi. Alipopata kazi alikaa kiasi, akampigia mume wake akamwambia, usinitafute, mimi niko kazini sehemu fulani. Akamwambia mwanaume wake, akamwambia sawa. Yule mwanaume hakuwa anamwambia mpe pesa, labda naomba pesa au hivi na hivi. Wakaendelea na mawasiliano, bwana, mimi nikirudi kama utakuwa tayari tutakuwa pamoja. Kilichonitoa mimi ni maisha, kwa sababu sasa hivi naangalia wazazi wangu ni wazee, nijiangalie mimi mwenyewe, we mwenyewe hujiwezi, tunafanyaje? Akasema okay. Wakaombana misamaha pale, yakaisha mambo yakaendelea. Sasa mwanaume akaja akampata mwanamke. Unajua kukaa hivi hivi mtoto wa Kiislamu haiwezekani, au mtoto mwanamume yoyote tu ambaye nilijali ni ngumu kukaa peke yake. So yule mwanaume bwana akawa amepata mwanamke, akaoa. Katika kuoa yule mwanaume, Katika kuoa yule mwanamume hakumwambia mwenzake kama anaoa, sababu dini ya Kiislamu inaruhusu wake wangapi? Wanne. Anyway, sio mbaya, but angemwambia hata kama angefanya vipi, lakini angemwambia. Yule rafiki yangu mimi hakujua kama mume wake tayari keshaoa. So wakaendelea kuishi vile mpaka miaka 2 ilivyoisha. Unaona, yule rafiki yangu miaka 2 ikaisha. Akampigia simu akamwambia, mume wangu, mimi nitaongeza tena mkataba, utakuwa uko tayari? Yule mwanaume akamkubalia, akamwambia mimi sina shida. Kumbe kashafanyaje? Kashaweka mwanamke mwingine wapi? Ndani. So yule rafiki yangu akawa anajua tu kwamba mume wangu kanisamee, nikirudi nitakuwa niko kwangu, na walikuwa na kwao tayari, yaani nyumba ya kwao wenyewe.
Walojenga na mume wake, yani kama hivyo akienda kazini vipesa kidogo kidogo wanaweka mpaka wakajenga vyumba vyao viwili. So ndo mwanamke yule alipoolewa akaenda kawekwa kwenye ile nyumba guys. So rafiki yangu mimi hajui, kamaliza muda wake tena wakaombana nini aongeze, mwanamume akakubali, akaongeza tena muda mwingine iwe miaka 4. Sasa mwanamke akapata wazo, akamshirikisha mume wake, akamwambia mume wangu, mimi nataka nifanyeje? Nataka nijenge nyumba ya kuweka wapangaji. Yule mwanamume akamwambia kwa nini? Akamwambia yeye nikusaidie majukumu. Yule mwanamume akamwambia ah, unajua bwana, mimi huku sikukwambia tu. Mimi bwana hapa nimeshaoa na nimeshaleta mwanamke ndani ya nyumba, na hiyo miaka ambayo umeongeza miaka mwaka mwingine sijui tulipokuwa tunaongea, mimi mke wangu tayari kashajifungua na ana mtoto. We, hey. Guys, rafiki yangu alichoka. Ati akamwambia nimeshaoa na tuko na mtoto. Afanyeje? Akasema mimi ndio mwenye makosa, mimi ndio nilotoka kwenye ndoa yangu na tushaombana misamaha yashaisha, na yule ni mwanaume hajazini. Akalizia yule mwanamke akasema sawa. Unaona guys? Akamwambia sawa basi haina shida, mimi nikirudi ukinipa nafasi yangu sawa. Unaona haya, akasema haina shida. Sasa rafiki yangu akakaa akasema huyu mwanaume kashaoa, maisha yake yenyewe nayajua mwenyewe, na mimi nataka kurudi kwenye ndoa yangu. Ndugu zangu niwaambie kitu, wanawake kama mnaniwatch hapa, mnaniangalia, hakuna kitu heshima ya mwanamke kama kuwa na ndoa yako. Hakuna hapa duniani. Utarudi nyumbani kwenu, labda na wazazi wako wanaangalia. Yaani kama hujawekwa kwenye ndoa, una miaka ya zaidi ya miaka 30, 30 na unatakiwa uwe kwenye ndoa yako. Muombe sana Mwenyezi Mungu ukae kwenye ndoa. Unaona guys? Sasa rafiki yangu akamwambia mimi nitafanyaje? Nitajenga basi sehemu, tafuta kiwanja tujenge sehemu ambayo yakaribia na wewe. Yule rafiki yangu akamwambia hivyo kwa pesa ya nani? Ya yule rafiki yangu. Mwanaume akakubali, akasema sawa. Kweli akamtumia pesa yule mwanaume, kwa yule mashallah alikuwa mwaminifu. Akaanza kujenga, akajenga ile nyumba vyumba viwili, wakajenga na banda la kuweka wapangaji. Pesa ya nani? Ya yule bi mkubwa sasa, mbele rafiki yangu mimi, maana yeye ndo wa kwanza kwenye ndoa. Huyo alokuwepo sasa bi mdogo ndo kashapelekwa wapi? Kwenye ile nyumba nyingine. Akasema rafiki yangu family life, kwa sababu mimi ndo nilikuwa mwenye makosa na yule ni mume wangu nampenda, basi aishi na yule mwanamke wake. Basi guys, tunaendelea na story. Sasa mwaka huu rafiki yangu yatakiwa aondoke wapi? Nyumbani. Alikuwa anaumwa. Yuko Omani kikazi, anaumwa, mgongo unamuuma, kiuno kinamuuma. Akamwambiaje? Akampigia simu mume wake, akamwambia mume wangu, nikopee pesa. Nikopee pesa si chini ya milioni ngapi? Milioni 2. Unaona? Nikopee pesa si chini ya milioni 2. Mwanaume akamwambia bwana, hali sasa hivi sio nzuri, hali ngumu. Nikukopea pesa wapi? Siwezi kukopa pesa, na pesa ya kazi gani? Akamwambia mume wangu, mimi huku naumwa na bosi anataka nini? Pesa yake, nirudishe pesa ya mtu, nirudishe, nirudi nyumbani. Akamwambia mimi sina pesa na siwezi kukopea sehemu yoyote, hali sasa hivi ngumu. Kama mnavyoona kweli nyumbani kwetu hali ngumu, mtu milioni 2 atatoa wapi? Rafiki yangu akamuelewa. Akamwambia basi sawa, tunafanyaje? Tunafanyaje? Mwanaume akamwambia mimi sijui. So rafiki yangu cha kudecide hapo akanipigia simu akaniambia, ndugu yangu mimi na 1 2 3 na mimi hapa nipo kazini lakini nilikuwa sina kitu. Naweza mtu labda unaweka pesa zako benki, unafanya hivi, huwezi kumkopesha mwenzako. Unaona? So akawa sasa amedecide kwamba mimi Aisha nimeamua nipauze sehemu, nikishapauza ile sehemu yangu, halafu nitafanyaje? Nitakuja kwenda nikirudi nyumbani nilipe pesa ya watu nirudi nyumbani kwa sababu najisikia vibaya. Nikishafika nyumbani nitakiwa mimi nitibiwe bado pesa zile zile, bora nipauze ile sehemu. Nikishapauza ile sehemu nipate pesa ya kuondokea huku.
Mimi roho iliniuma kwa sababu hiyo sehemu alo ni nini pazuri, lakini sasa nikajiuliza, tukumbatie sehemu nzuri au haya magonjwa yatoke? Atoke ile sehemu, kwa sababu huku unafanya kazi, unafanya kazi hata kama unaumwa. Mimi nikamshauri nikamwambia kama umeamua hivyo ni sawa, ili uende wapi nyumbani, alafu pia ukaangalie mwili wako ujitibie. Akamwambia mwanaume wake, mwanaume wake hakukataa. Akamwambia sawa. Katafuta madalali jamani, pakauzwa ile sehemu, palipouzika ile sehemu pesa nzuri tu. Basi wapenzi, pesa yavunja udugu. Hey. Ndugu zanguni, si niwaambieje, palipouzika hiyo sehemu sasa, rafiki yangu mimi akamwambia mume wangu, hiyo pesa ipeleke kwa mtu fulani ambaye atakuweka connection na rafiki na naniliu na huyu bosi wangu, ili pesa huku itumwe, kwa sababu wewe taratibu za kutuma huku utakuwa huziwezi. Mwanaume sasa akaanza kuingia kama vile kitu kichwani. Unaona sasa hapo tunaenda kwenye point. Sasa hiyo pesa akaipeleka kweli pale pahala ambapo ameambiwa hiyo pesa. Sasa hiyo siku kwanza alivyoipata ile pesa alizima simu kwanza. Unaona? Akazima simu. Na si kawaida yake. Simu ilizimwa nga ikabaki kwenye kupiga tu. Sasa na kupiga huku mpaka Tanzania huku pesa inakuwa ni nyingi. Sasa washazoea kwenye mambo ya WhatsApp. Ndugu zangu, nyinyi pesa shetani, pesa majinuni. Hey, usiombe. Pesa yavunja udugu, pesa inavunja mapenzi. Sasa alichokifanya sasa yule mwanaume kafunga simu upande wa WhatsApp. Na wakati alikuwa na bando. Ndugu zangu, shoga yangu ikaanza kumtia kijamba jamba, Aisha mwenzio. Mwenzio mimi hapa nilipo, mwenzako mimi kimienye mienye. Nikamwambia wewe tulia. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuendelee na madua, tukaendelea kuomba wenyewe usiku hatukulala. We! Basi kesho yake mwanaume kafungua simu. Akamwambia ndugu yangu vipi, mbona una hanyi hanyi kwenye simu? Akamwambia mwenzako sijui mambo ya misiba, sijui mambo ya nini, mambo yakawa kibao. Mambo jamani, pesa hizi, mambo yalikuwa kibao. Shogangu nakwambia, ananiambia akapatikana. Na mimi moyo wangu kapatikana, moyo unashuka tena jamani, tunapata shida huku, tunapata shida. Sasa hivi jua nakwambia la mwezi wa 6 huu, sinione hapa nilipo. Nikitoka huko nje kama nimeogeshwa kwenye bahari, una sweat. Hivi hapa nimeoga hata mara 3. Unaona? Part 2 inaendelea. Subscribe na comment na ushare.